Bana Diamond ameonekana kama virus, unaweza ukasema mdudu, kwa sababu ya kubadilika kulingana na mazingira. Utakumbuka jamaa ka switch kutoka kwenye Bongo Flava mpaka kahamia kwenye mziki wa Singeli. Ukiangalia hiyo nyimbo ambayo sasa hivi jamaa ameiachilia Diamond ya Nitafanyaje, mpaka pale YouTube kwa siku ya jana ilikuwa namba 1 on trend, lakini kwa siku hii ya leo ina masaa 22 tu, ikiwa inakimbilia masaa 23 ikiwa na namba 2 on trend pale. Lakini cha kusikitisha na cha kustajabisha na cha kufurahisha na cha kumpongezwa zaidi, unaambia ngoma hii bana inakimbilia watu milioni 1 mpaka sasa hivi. Yaani sio ajabu kwamba Diamond anaweza akafikisha watu milioni 1 ndani ya masaa 24 tu, akawa tayari ameshafikisha viewers au watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wake wa YouTube. Ngoma hii imependwa na inafanya vizuri zaidi, na imetajwa ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuja kuleta mapinduzi makubwa zaidi kwenye mziki wa Singeli kwa sababu ya jinsi jamaa alivyoimba, jinsi Diamond alivyopita humo ndani, lakini pia jinsi Diamond mwenyewe mistari ambayo ametumia, lakini pia na jinsi alivyotumia kuipromote hii nyimbo. Utakumbuka tu alipublish pia jinsi alivyokuwa na yuko studio anaingiza vocal juu ya hii ngoma, lakini ameimaliza sasa hivi iko mtaani na inapepea na inazidi kufanya vizuri zaidi. Ukisikiliza kuna vitu vingi zaidi ambavyo jamaa ameviimba humo ndani, akasema hawezi kusema labda kitandani, hawezi kusema kitandani ndio yuko vibaya, labda umaskini wake tu ndio unamfanya labda sio vizuri kwenye mahusiano na issue nyingine kama hizo. Kama tunavyofahamu Bongo Flava, kama umezoea zaidi Bongo Flava una mix kidogo na masuala mazima ya kimahusiano ili mambo mengine yaweze kukaa vizuri. Nyimbo ni bonge moja track, lakini ukiangalia pia video bana, video ni bonge moja ya video. Kwa jamaa aliyetengeneza hii video, hii video imekula budget kubwa zaidi na imeshutiwa vizuri zaidi. Mimi mwenyewe nimpongeze sana Diamond kwa kuweza kutumia fedha nyingi zaidi kwenye kuhakikisha kwamba video inakaa vizuri, lakini pia kwa msanii mkubwa kama Diamond siwezi kushangaa zaidi kusema kwamba Diamond labda uwekezaji wake wa kwenye video utakuwa wa kitoto, hapana. Na pia Hanscana amefanya jambo kubwa zaidi kwenye video hii. Kuna mazingira pia tofauti tofauti ambayo tunayaona kwenye video hii, lakini pia shoti pia zinapiga kila baada ya sekunde kama 2-3 hivi, 2 1 hivyo. Yaani zinachanganywa vizuri kabisa kwamba ni msanii wa kisasa. Utakumbuka kwa nyimbo za zamani kama za kina Msaga Sumu na nyimbo nyingine za Singeli, unaweza ukashangaa unaangalia mwanzo mwisho, yani shoti ziko 2 au 3 tu, lakini kwa jamaa shoti ziko nyingi na nyimbo inaeleweka, lakini pia inaendana pia na mazingira. Lakini kama wewe umepata pia nafasi ya kuweza kuitazama hii nyimbo, unaweza ukaniambia hapa kwamba kwa upande wako unaionaje, lakini pia unaona italeta mapinduzi gani zaidi kwenye mziki wa Singeli, kwa sababu hii ni Singeli. Unaweza ukaniambia pia inaleta mapinduzi gani kwenye mziki wa Singeli, unaweza ukaniandikia hapo chini, lakini pia unaweza ukaniambia pia maoni yako ni yapi juu ya nyimbo hii ambayo jamaa kaiachilia hapo, unaweza pia ukaniandikia hapo. Ameanza kama utani, lakini sasa hivi ni kama moto umewaka hivi. Yes, moto umewaka. Unaweza pia ukaniandikia pia maoni yako hapo na mimi pia nikayasoma vizuri, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Basha TV ili kuwa kwanza kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Basha.
Oya, wauni wana namba zao zinaitwa, wanangu wana namba zao zinaitwa, masela wana namba zao zinaitwa. Oya, kuna wengine hawana namba inachokoza kitimtim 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 kitimtim.